Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limeunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya chama hicho ya kuwafukuza wanachama wabunge 19 wa viti maalumu. Wabunge hao wote wanawake walikubali uteuzi ambao chama chao kilisema hakikuhusishwa. Kutoka Dar es Salaam, Florence Majani anaripoti.
Ilikuwa ni takribani saa 7 na dakika 34 za usiku ambapo Baraza Kuu la chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania lilipohitimisha mchakato wa kuwapigia kura na kuwahoji wabunge 19 wa viti maalum na hatimaye kuja na uamuzi wa kuwavua wanachama. Mchakato wa upigaji kura ulihusisha wapiga kura 423 ambapo wajumbe wasiounga upande wowote walikuwa ni watano na kura za hapana zilikuwa tano, huku wajumbe waliokubaliana na maamuzi ya kamati kuu wakiwa ni 413. Hivyo basi, kwa matokeo hayo yaliyotolewa na mkuu wa mawasiliano wa Chadema John Mrema, ni dhahiri kwamba wabunge hao 19 wamevuliwa wanachama. Akizungumzia uamuzi huo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe amesema
Tumesikitika, hatujafurahia hali hiyo, lakini imebidi. Maamuzi ya kuwafukuza yalifanyika tangu mwaka juzi kwenye kikao cha kamati kuu. Tangu mwaka juzi akijakaa kikao cha baraza kuu. Baraza kuu limekaa leo na wao walikuwa ni mashuhuda na wameona maamuzi ya wajumbe. Sasa wanataka kusema maamuzi yalifanyika jana, yalifanyika na nani? Na kura zimepigwa mbele yao. Waache mambo ya kihuni.
awali mchakato wa kupitia barua zao za rufaa ulianza saa 4 na dakika 28 usiku na ilipofika saa 5 usiku waliitwa mmoja mmoja kwa ajili ya kuhojiwa na kisha zoezi la upigaji kura lilianza. Hata hivyo, maamuzi yaliyofikiwa mnamo saa 7 na dakika 34 usiku yalikuwa ni kuwavua wanachama. Akizungumzia uamuzi huo, mbunge wa viti maalum aliyevuliwa wanachama Halima Mdee amesema
Kilichoendelea pale sio upigaji kura, wapiga kura kuwa huru, ila kilichotokea pale naweza nikasema ni uhuni. Unajua, mimi nimekuwa niko kimya muda mrefu sana na nitaongea siku nyingine, leo sio wakati mwafaka, lakini wajumbe wa baraza kuu, hata nyinyi mngekuwa huko ndani, kilichofanyika, mimi ni Chadema, nitaendelea kuwa Chadema vizuri tu, lakini kilichofanyika pale, my friend, uhuni wa kiwango cha hatari.
utata wa nafasi za kibunge za wabunge hawa ulianza mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020, huku Chadema kikishikilia msimamo wa kutokubaliana na matokeo hayo yaliyompa ushindi hayati John Pombe Magufuli. Kwa kuwa Chadema hakikutambua matokeo hayo, hakikuwafiki wabunge wake 19 kuingia bungeni. Hata hivyo, wabunge hao waliendelea kuhudhuria bunge hadi pale kamati kuu ilipowavua wanachama. Baadaye walikata rufaa katika baraza kuu la chama hicho wakipinga uamuzi huo, na leo baraza hilo limehitimisha kwa kuwaondoa.
Na muda mfupi uliopita nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania Goodluck Ngingo kuhusiana na hatua hiyo na kile kinachotarajiwa. Na kwanza alianza kwa kutuambia anautizama vipi uamuzi huo wa Chadema.
Kitendo kile cha Baraza Kuu la Chadema kufikia maamuzi imeweza kutatua sintofahamu iliyokuwepo ya kisiasa, lakini maamuzi ya jana yamethibitisha sasa ya kwamba ubunge wao unakoma rasmi kama pale wasipoweka pingamizi mahakamani la kufuta wanachama. Lakini vilevile inatengeneza mustakabali mpya wa siasa, hasa katika namna gani ya kwamba vyama vinaweza kusimamia kanuni na taratibu zake za ndani, lakini vilevile inatoa taswira ya namna gani siasa za Tanzania sasa zinaanza kujikita katika mambo ya kufuata sheria na kanuni za vyama.
Huko nyuma aliyekuwa spika Job Ndugai aliapa kuwalinda kwa vyovyote wabunge hawa, lakini sasa Ndugai hayupo, kuna spika mpya Dr. Tulia. Unadhani ataheshimu kwa kiasi gani maamuzi ya chama, kwa sababu alikwisha wahi kusema wapo bungeni kihalali kwa sababu walikata rufaa kwenye chama chao na hawajasikilizwa. Sasa wamesikilizwa na maamuzi yametolewa.
Kwa utaratibu wa kisheria ambao kimsingi ni katiba ya nchi na imeeleza wazi ya kwamba mtu ili aweze kuwa mbunge lazima awe mwanachama wa chama cha siasa. Sasa wakina Mdee wanaweza kubaki wanachama tu pale watakapoweka pingamizi mahakamani, lakini wasipoweka pingamizi mahakamani, maanake kimsingi si tena wanachama wa Chadema, ambao kwa kimsingi wanakoma kuwa wabunge na nafasi zao. Spika itabidi aidha chama chenyewe cha Chadema kitamwandikia barua rasmi katibu wa bunge kuweza kumjulisha maamuzi hayo, na ili spika aweze kuchukua hatua zinazostahiki, na kama watahisi ya kwamba wanahitaji kupeleka wawakilishi, basi watapendekeza majina mengine ambayo yatachukua nafasi ya watu ambao wanaweza kufukuzwa.
Na unadhani Dr. Tulia anaweza kuchukua uamuzi mgumu ambao haukuweza kuchukuliwa huko nyuma?
Ukiitazama si anaweza, kwa sababu ni wajibu wake kusimamia sheria na kanuni, kwa sababu ni wazi ya kwamba wale si wanachama tena wa Chadema. Kwa hiyo nadhani spika hatakuwa na sababu yoyote ya kuendelea kuwabakisha bungeni na kukiuka misingi ama katiba ambayo Chadema imeweza kujiwekea na utaratibu vile vile wa katiba ya nchi ambao unaelekeza kwamba mtu ili aweze kuwa mbunge ni lazima awe mwanachama wa chama cha siasa.
Kama mfuatiliaji wa masuala ya siasa, unadhani ipi faida kwa Chadema baada ya uamuzi huu?
Ukitazama kwa sababu chama chochote cha siasa ili kiweze kukua na kiweze kuwa na nguvu na hasa ambacho kinatazamiwa kuweza kushika dola, sifa moja kubwa ni kuweza kusimamia kanuni na taratibu ambazo zimejiwekea, na hasa ikizingatiwa kwamba Chadema ni miongoni mwa vyama ambavyo vimekuwa vikisisitiza kwamba vinataka mabadiliko ya katiba, vinataka mabadiliko ya sheria. Sasa kwa wao kuweza kushindwa kusimamia sheria na kanuni ingeondolea uhalali wa kuweza kudai mabadiliko ya kisheria, na hasa wakiamini ya kwamba sheria zinaweza kutoa mwangaza bora wa kuendesha siasa, lakini vilevile wa kuendesha mambo nchini.
Kwa kiasi gani wanapata hasara kama chama baada ya wanachama hawa kuondolewa?
Ukitazama kama zilivyo siasa ya kwamba kuna baadhi ambao wataamini ya kwamba namna ambavyo Mdee ameweza kutumikia chama cha Demokrasia na Maendeleo, labda walipaswa kuweza kupewa nafasi ya pili, ama busara ingeweza kutumika katika shauri lao na hasa katika namna ya kujenga maridhiano. Lakini kama nilivyozungumza kwamba sifa kubwa ya chama cha siasa hasa ambacho kinalenga kuchukua dola ni kuweza kusimamia kanuni.
Na baada ya Halima Mdee kusikika akisema kwamba maamuzi yalikuwa ni ya kihuni, unaona ni kama watachukua sasa hatua ya kwenda mahakamani kuzuia uamuzi huu?
Naamini inawezekana akaweza kuchukua hatua hiyo, kwa sababu tuliona akizungumza ya kwamba atatafuta wasaa mwingine wa kuweza kuzungumza na vyombo vya habari ambako labda anaweza kutoa ufafanuzi wa nini kilifanyika na utaratibu ukoje. Kwa hiyo inawezekana kuna kanuni anahisi zimekiukwa ama anahisi ya kwamba mchakato wenyewe haukutoa fursa sawa kwa wote. Kwa hiyo tutasikiliza hapo siku za usoni atakachozungumza na kama anaweza kuweka pingamizi.